Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, hii ni Lubao Television Network. Mimi naitwa Sylvester Kisia. Kumekuwa na tashwishi kidogo pale ambapo unaona gavana Mutua amejiondoa rasmi katika Azimio la Umoja na ameamua kujiunga na KENYA KWANZA. Ni jambo ambapo labda ama labda litawashangaza watu wengi sana tena zaidi, maanake si jambo la kawaida. Wakati unaona basi kiongozi Mutua, sijui kuna hisia gani hivi labda kwa mpenzi mtazamaji ama Mkenya yoyote kule nje, manake watu wengi wanafikiria sasa chama cha Wiper hiki kimeondoka sasa, kimejiunga na KENYA KWANZA pale. So najua kufikia sasa ni watu wanasubiri tu taarifa kutoka kwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka atachukua hatua gani kusema kuhusiana na huyu Mutua. Manake unajua ilikuwa hatua pale ambapo tulimwona Cleophas Malala, gavana wa kaunti ya Kakamega, aliondoka kwanza na kwenda akajiunga na KENYA KWANZA. Baada ya kujiunga na pale ndipo akawaleta kiongozi wa ANC ambapo ni kiongozi mkubwa huku upande wa magharibi, huyu ni Musalia Mudavadi, na pia kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula. So sijui kama kuna hisia hapa hivi ameshatangulia huyu Alfred Mutua alafu atamfuata Kalonzo Musyoka. Ndio swala ambalo Wakenya wengi wanajiuliza kufikia sasa. Lakini mpenzi mtazamaji, usiondoke, sisi tutakuwa tunakujuza mengi kuhusiana na haya, ile hatua ambayo labda itakuwa imechukuliwa na taarifa zozote ambazo zitakuwa zimechapishwa, tutakuwa tunaangalia moja kwa moja kuko vipi na ilichukua hatua gani huyu kiongozi wa huyu kiongozi Alfred Mutua kujiunga na KENYA KWANZA rasmi. Maanake kwa sasa tukitazama pia kuna ule utashwishi ambapo huko kule Mombasa ambapo namuona pia kiongozi wa Wiper pale anajaribu kusisitiza Mike Mbuvi Sonko kuwe gavana wa pale Mombasa. So sijui mambo yatakuwaje, wacha tusubirie, tutakuwa tunaona mambo yatakuwaje vipi. Maanake kule tena Hassan Ali Joho hapendelei Mike Mbuvi Sonko awe gavana wa pale. Sasa hatujui kuna nini ambacho kinaendelea labda kwa serikali. Lakini mpenzi mtazamaji, hii ni Lubao Television Network, tutakuwa tunachunguza moja kwa moja kujua ni nini hasa kinaendelea na ujumbe wote tutakuwa pia tunakujulisha. Naona muda wangu jamani umenipa kisogo, sitazidi kutoa maneno yote pangoni manake itanifanya jamani nimtoe nyoka pangoni na mambo labda hataenda shwari. Mimi naitwa Sylvester Kisia, unifuatilie pale YouTube journalist Sylvester Kisia uweze kupakua uhondo ushindao mandondo aliyotiwa nazi. Na kumbuka hii ni Lubao Television Network ambapo is just a sample. Lubao Television Network ipo njiani na kujia msikilizaji, mtazamaji, na mambo itakuwa shwari sana tena zaidi. Na kwa sasa utatufuatilia pale website www.lubaofm.co.ke ili pia uweze kuangalia mambo ambayo tumechapisha pale. Pia tuko Facebook 102.2 MHz. Ni mambo mazuri sana tena zaidi mpenzi mtazamaji, tumechapisha pale. Ewe mtazamaji, tembelea tu pale, utakuwa unapata mambo mengi. Mimi siyataki jamani nichovye chovye hili buyu la asali jamani, mwisho wa siku nianze kulamba mpaka mkebe. Itakuwa aibu jamani, hayo si ya kwangu. Cha muhimu tu fanya vyema msikilizaji, na mimi nitakushukuru sana tena zaidi. Wakati unaingia pale YouTube channel yangu Journalist Sylvester Kisia, unapakua uhondo, imagine utakuwa umenibariki sana tena zaidi, na mimi ukinibariki nitashukuru sana tena zaidi. Maanake kumbuka kubonyeza tu kidude pale chaku kile kengele, ukikibonyeza tu hivi pap, video zozote ambazo zitakuwa zinapatikana zitakuwa zinakujia moja kwa moja na utakuwa unayapata, na itakuwa pia inakuwezesha kupunguza bwana jamani ile mafuta mengi ambayo yako kwa mwili kwa 0.00002. Wacha tuache hapo kwa sasa, mengi utakuwa unayapata. Naitwa Sylvester Kisia. Muda jamani hauniruhusu. Kwa heri.